Asante ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye umechukua muda wako tena kusikiliza au kufuata hii video. Mimi ni ndugu yenu Nyamuhombeza Ombe ambaye mmemzoea kupitia media fulani fulani, radio BBC, radio nyingine za kwetu na katika nchi za majirani, kwenye Facebook, kwenye mambo fulani fulani na hapa kwenye YouTube kupitia video mbalimbali ambazo nimeisha kuzitoa. Sasa siku hii ya leo nakuja tuzungumze kuhusu usalama. Usalama kwa kawaida kwetu, sababu tunasema Kiswahili yetu ya français yenye iko francisé, sijui nitasemaje, Kiswahili yetu ambayo inachangiwa na Kifaransa. Basi mambo ya usalama, mambo ya security ambayo inaendelea kwenye nchi yetu Republika ya Kidemokrasia ya Kongo ni mambo ambayo yanaendelea kila mahali nchini mwetu. Mambo yalianzia mashariki, yaani katika Kivu ya zamani, na leo sasa mambo yamekuwa katika nchi nzima. Yalipokuwa huko Beni, watu waliuawa kiolela, watu walipigwa kwa, waliuawa kwa mapanga, wengine kwa marungu, wengine kwa risasi, wengine kwa visu na kadhalika. Hata pale ulimwengu mzima uliposimama na kulisimamia jambo hili, basi wale wauaji wetu, maana muda mrefu walitudanganyia, walitunyemelea na kutudanganya kuwa ilikuwa ni ADF, lakini muda si muda ukweli ulikuja kujulikana kuwa haijawa ADF, bali ilikuwa ni kundi fulani ambalo liliwekwa na rais wetu Kabila na government yake kwa lengo lile la kusema badestabilize nchi kwa njia moja wala nyingine hadi ifikapo muda wa uchaguzi. Sababu Kabila hataki kuondoka hata sasa. Dalili ambazo amekuwa akizionyesha ni kwamba hataki kuondoka. Na leo hii mnikubalie niwaambie kwamba Kabila yeye ndiye amekuwa shida kwa nchi yetu ya Kongo. Leo hii ni bayana kwa jicho la kila mtu anayekuwa na macho ya kutizama. Kabila ndiye chanzo cha usumbufu wote, chanzo cha mateso yote ambayo tuko nayo Kongo leo, pamoja na wale ambao wanamtumia ili wapore mali za Kongo, nao si wengine ni Kaguta Museveni na Kagame Paul wa Rwanda. Hawa kila mara ninawaita Triple K. Triple K ni Kaguta, Kagame na Kanambe. Hawa watatu hawa ndio shida ya Kongo. Sababu insecurity yote ambayo tulivivre kweste ya Kongo na kwa nchi yote kwa jumla, lengo lake halikuwa lingine isipokuwa uporaji. Ila tunashukuru kwa Rais Kagame na Museveni kwa kuwa ingawa nao yale walioyapora kutoka kwetu Kongo wameweza kuyatumia kwa njia moja wala nyingine ili waendeleshe nchi zao. Ukifika Rwanda unaona leo technology jinsi imeendelea kupitia mawe yetu ambao wameyapora Kongo. Kitizama ambavyo wametumia hizo mali kwa kuijenga Kigali na miji mingine ya Rwanda, tutasema tu hongera. Na hivi hivi Uganda, Kampala, hongera.
Sababu Rais Kabila amewafungulia njia muingie mupore. Ndiyo maana si wajibu tuwalaumu kila wakati, sababu mwenye nyumba akikufungulia ingia, utaingia tu, na akikupa ruhusa chukua kile kitakacho nyumbani kwangu, basi nguvu zako zitakupa. Ila kwa sasa Kabila amegunduliwa, njama zake zote sasa ni bayana, amewekwa hadharani na mihula yake miwili yote ambayo alikuwa amekubaliwa na constitution, hiyo mihula yote nafikiri kwamba imekwisha na hakuna cha ziada. Hakuna kizuri tumekiona kupitia mihula hiyo isipokuwa umwagaji damu, mauaji ya kiholela huko Beni, huko Congo Central, huko Kasai Central. Sasa leo yamefika Kinshasa. Insecurity ambayo nimesema tutaizungumzia ndugu zangu ni kama haya yote ambayo nimetoka kuyasema. Yalianza huko Beni, watu waliuawa kinyama, dada zetu, mama zetu, bibi zetu wamebakwa, watoto wetu wameshikwa na kupelekwa katika makundi mbalimbali ya mauaji, na wengine ambao wamekimbia makazi zao na kwenda msituni ambapo walifikiria wataipata security, huko wanakufa kwa njaa, watoto wanakufa kwa kukosa chakula, kwa njaa. Nafikiri kwa kila saa kuna namba iliyo juu ya watoto ambao wanakufa, kina mama ambao wanakufa, na hii yote ni kwa sababu ya hii na ni kwa sababu ya huu ukosefu wa usalama. Na haya yote rais wetu anabaki kimya, hajazungumza lolote, na anapozungumza analeta mambo ya udaku. Kwa hiyo ndugu zangu, mtizame baada ya Beni walisema ni wakina ADF NALU wanafanya hayo yote yalikuwa yakifanyika, lakini muda si muda ilijulikana, ilionekana wazi kuwa ni kundi fulani liliwekwa na rais wetu ili wafanye hayo yote wakiwa na lengo fulani. Shabaha yao ilikuwa ni shabaha ya kuwa wataendelea katika nchi yote hadi mwisho. Inapofika wakati wa uchaguzi waoneshe kuwa uchaguzi hauwezi ukafanyika wakati insecurity iko kwenye nchi nzima. Ni labda kwanza wapigane na hiyo hali ili sasa uchaguzi ufanyike baadaye. Kwa hiyo wakawa kama vile wamesimamisha mauaji hapo Beni. Vyombo vyao vya mauaji, miongoni mwao tunamjua huyo ambaye alikuwa ni kamanda hapo, Bwana Mundos, aliondolewa na kupeleka mahali fulani, na kwa sasa tunasikia yupo mafichoni ambapo analindwa, anatunzwa, analishwa na kufanyiwa kila kitu na vikosi ambavyo vimewekwa na rais wetu. Na katika video zijazo labda tutaweza kuambia wazi sasa ni wapi yupo na kesi fulani fulani ambazo zinaendelea kuhusu hili jambo. Tunaona tu ni mchezo, ni zihaka. Basi walipoona mambo ya Beni kwamba yamegunduliwa, waliunga shauri na kuona labda wahamishe sasa njama zao, ndipo walihamia Congo Central na kuchukua jambo la Bundu ya Congo au Bundu ya Mayala ambayo inaongozwa na Bwana Ne Muanda Nsemi kuwa ndiyo njia ya kupitia ili waendeleshe mauaji yao na kuleta ingine security Ingine atelier ya insécurité huko Kongo Central. Kwa hiyo Kabila alichukua majeshi zake alizipeleka huko, watu wameuawa kiholela, na Ne Muanda Nsemi amesimama kuyapinga hayo. Aliposimama kuyapinga hayo, ikiwa kwa njia moja wala nyingine alikosea katika maneno aliyoyatumia, ili mradi aeleze nini kilikuwa kwenye moyo wake. Sasa nafikiri ameshikwa huyu Ne Muanda Nsemi baada ya siku fulani ambazo alizingirwa nyumbani kwake na kumpeleka kwenye gereza la Makala huko Kinshasa. Amekaa huko miezi imekuwa karibuni sasa miwili, hadi hapo tarehe 17 za huu mwezi kulikofanyika kile ambacho tunaita ni mchezo ambao hatujajua jina lake. Watu walikuja kwenye gereza la Makala kwa njia ambazo hata sasa hazijajulikana wazi. Wameondoa watu kadha wa kadha na miongoni mwao Ne Muanda Nsemi. Na asubuhi yake waziri wetu wa sheria, ministre de la justice, Monsieur Thambwe Mwamba, alijitokeza kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba kile ambacho kimefanyika kwenye gereza la Makala ni watu wa Ne Muanda Nsemi walikuja wakabomoa milango na kuwaondoa watu 50. Shame on you, Mr. the Minister. Kwa sababu leo hii tunajua kwamba watu ambao wametoka gerezani, na shindwa kutumia neno kutoroka, wapo zaidi ya 4,500 au 600. Sasa wewe minister mzima, waziri mzima, unapanda kwenye vyombo vya habari na kutueleza ni watu 50. Wewe ulikuwa ni mtu wa kujiuzulu. Ingekuwa nchini kwetu kuna justice, ulipashwa kujiuzulu hakika. Lakini kwa kuwa basi hakuna justice, unaendelea tu huko hapo. Ninaendelea. Baada ya mambo ya Kamuina Nsapu, baada ya mambo ya Ne Muanda Nsemi, wameenda sasa, wamevuka, wameenda Kongo Central. Badala ya kumuua Ne Muanda Nsemi na watu wake kusimama na kuomba haki wapewe, vikosi vilipelekwa huko na silaha na risasi. Video tumeziona ambako kumeuawa watu kadha wa kadha, kinyama, kiholela, na wale wanajeshi ambao tunafikiria lengo lao lilipashwa kuwa ni kuwalinda hao raia. Hawa raia wameuawa, hawakuwa na silaha zozote mikononi, lakini wanavyopigwa risasi utafikiria ni adui wameingia nchini. Na kwa sasa kuna video, sio video kumradhi, ni audio ambayo inazunguka kwenye media, social media, ambapo mbunge mmojawapo wa wabunge wetu ambaye ni Clément Kanku inasikilika akizungumza na wauaji ambao waliwaua expert wawili wa UN ambao walikwenda huko Kasai Central kufanya maanketi ili ijulikane ni katika mazingira gani hawa ma expert waliuliwa. Je, kweli kabisa kama kwetu kungekuwa na justice, huyu Kanku Angekuwa bado yuko huru au angekuwa korokoroni mahali fulani na vyombo vya habari vingeshika mkondo wake, vyombo vya justice. Pamoja na hayo, injustice ya kwetu inaendelea. Mnajua ndugu yetu mwingine ambaye anaitwa Kyungu Gedeon wa Katanga alivyokuwa akiua ndugu zake Wakongomani huko na kuwala mioyo na kunywa damu zao. Hatimaye alishikwa, kapelekwa gerezani na akahukumiwa maisha jela, a perpetuité tunavyosema kwa Kifaransa kwetu Kongo. Lakini yeye pia aliondolewa gerezani katika mazingira sawa sawa na haya ambayo yanasemekana dhidi ya Ne Muanda Nsemi, katika mazingira sawa sawa kabisa. Hatimaye akapotea katika nature na hatimaye kasikilika amekuwa tena porini na kuyafanya yale yale aliyokuwa akiyafanya mwanzoni, kuwaua watu, kuwala mioyo, kunywa damu zao. Muda si muda, haya tunasikia Kyungu amekuja tena, metokea na kupokelewa kama vile shujaa, hero. Amevikwa shati fulani na juu ya shati kumechapwa, kuna chapa chake Joseph Kabila, na kwenye chapa hicho kumeandikwa Chikata. Chikata kwa lugha yake inamaanisha fanda kwa Lingala. Fanda manake kaa, dumu. Kaa udumu. Nani adumu? Kabila. Sijui mnanielewa vizuri ndugu zangu. Mtu amekuwa ni kanibal. Ukisikia kanibali manake ni ule mtu ambaye anachinja watu na kula nyama zao. Alishikwa, kahukumiwa maisha jela. Hatimaye alitoka gereza, aliondoka gereza katika mazingira sawasawa na haya yanayosemeka dhidi ya Ne Muanda Nsemi. Alirudi porini akarudilia kuwala watu na hatimaye amekuja tena, ametokeza. Alipotokea, gavana wa jimbo la sijui nitasema ni Shaba, maana tayari kumekuwa majimbo fulani fulani, imegawanywa vijimbo vijimbo. Alitokea na kumlaki huyu Kyungu, alimlaki kabisa kama shujaa, hero, kuvikwa hata na bendera ya nchi, kulindwa na vyombo vya. Nchi yetu inaenda wapi? Na inaenda wapi hii nchi? Je, kuna justice katika nchi hii kweli? Amewaua watu, amewala watu, amepokelewa kama hero, na leo kabisa anaishi katika uhuru 100%. Yuko huru kabisa na labda zaidi yangu mimi na wewe. Hayo yakapita. Tunaendelea kuizungumzia mambo, tuzungumze hii mada tu ya injustice. Ndugu yangu Mkongomani, wewe kama mimi tumesikia mambo ya Panama Papers. Panama Papers ambako inatuonesha wazi wazi jinsi mali ya Kongo imeendelea kuporwa na jamaa la Kabila na wanaowazunguka. Mamilioni na mamilioni ya dola ambazo zimewekezwa katika mabenki fulani fulani ulimwenguni hapa.
Nani kayazungumzia? Hamna. Imeshikwa, imewekwa pembeni. Imewekwa pembeni. Baada ya hayo kumekuja uvumi zaidi sana kuhusu mambo ya passports. Ulimwengu mzima, ulimwengu mzima, passport iliyo na bei kali ulimwengu mzima ni passport ya Kongo. Kwa nini? Tafakari. Imejulikana waziwazi, imetolewa waziwazi hizi pesa zinazonunuliwa kwa hizi passport zinakwenda wapi. Nyingi ya pesa hizi zinakwenda katika mfuko wa jamaa la Kabila. Wameshika nayo hayo yote, wamewekwa pembeni. Unajua hapa tunakoishi katika nchi za Marekani, Ulaya, penginepo tunanunua pasipoti kwa euro 50, dola 60, 70, lakini kwetu passport inanunuliwa kwa dola 250 kama sio 400. Hiyo pia justice haitizami. Force commune za Kasai, justice haitizame. Force commune ya Maluku, justice haitizame. Mauaji ya Beni hawatizame. Yale ambayo yanatokea Kinshasa leo hawatizame. Kongo. Basi katika nchi zilizo na demokrasia, rais wetu angekuwa tayari amejiuzulu. Tambwe Mwamba, waziri wa justice, ingekuwa tayari amejiuzulu, na wengine na wengine na wengine. Lakini pamoja na hayo hakufanyiki lolote lile. Utafikiria wale wote ambao wameuawa tangu mwaka wa 1995 hadi sasa, zaidi ya milioni 10 za Wakongo wamefariki. Justice haifanyi lolote, haifanyi lolote. Utasikia tu asema wanaanzisha maankete fulani, ankete fulani. Kwetu tunasikiaga anketi zimeanza, lakini hatujuake zimekwisha kivipi. Injustice na injustice. Ila ukiinuka tu kidogo kusema ukweli, aha, wewe kabisa utashikwa moja kwa moja, kuwekwa korokoroni, na watakushughulikia kabisa, kukuwekea na zaidi ya yale ambayo umeyafanya au kuyazungumzia. Hiyo wanajua. Ndiyo maana kwa leo hii unaona sisi ambao tunaishi katika diaspora kushuka kwenda nchini kwetu kwa leo hii si vyepesi. Maana unavyofika tu uwanja wa ndege nchini yatayo kutokea basi ni huruma. Ndiyo maana tunaomba Rais Kabila, ikiwa tunaweza kukuita rais hata leo, chukua muda wako, fikiria, uwape Wakongomani nao kupumzika. Achia wengine waongoze nchi. Miaka 21 ambayo umekuwa hapo kwenye madaraka, hatujaona lolote lile ambalo umelifanya. Ndiposa kungekuwa na lolote lile, basi ungelikuwa na haki ya kusema umela au chikata dumu, lakini hatuoni lolote. Ila tunakushukuru na kwa machache basi ambao wewe unaweza kujidai na kujigamba umeyafanya. Tunashukuru. Unajua mihula yako miwili imekwisha kabisa, lakini unang'ang'ania tu, unang'ang'ania madaraka, maana unajua Mahakama yanakuchunga, yanakuchunga, na upende usipopenda utaulizwa mengi kuhusu damu za Wakongomani. Kilicho na mwanzo kina mwisho. Ikiwa unanifuata kwenye video hii, kilicho na mwanzo kina mwisho. Et puis tout se paye ici-bas. Hakuna tena Mkongomani aliye na hamu ya kuishi katika Kongo. Imekuwa karibuni sasa ni haya kwa Mkongomani kila mahali alipokuitwa Mkongomani. Umeshindwa kabisa kuigovern nchi, kuiongoza nchi. Infrastructure hamna. Social ndio siseme sasa, hiyo hayo ni hoi hoi. Security ndio nilikuwa nimezungumzia hoi hoi. Rwanda imekuja kupora, Uganda imekuja inapora, sijui wengine wanakuja wanapora, kutoka huku Ulaya wanapora mawe, wanapora, sijui. Unashinda kuendeleza nchi. Na Mungu akaibariki nchi yetu Kongo, kaipatia fahari zote za ulimwengu. Pori za Kongo, wanyama wa porini, asilimali za Kongo, kila kitu Kongo tunacho. Lakini tizama sasa, leo hii wewe ni milionia, dadako Janet Kanambe milionia, ndugu yako mwenyewe huyu kama ndiye nani milionia, na wengine na wengine na wengine. Lakini hata Mobutu alikuwa milionia. Na mwisho mimi na wewe na wengine tunaujua. Na kwani usiondoke kwa wendu kale hayo yote ambayo umeyapora kwa raha zako? Umeiweka injustice kwa kila ngazi za nchi, kila ngazi za institution za nchi. Lakini mwisho wako uwe na bahati mbaya, tumpate rais badala yako ambaye ataziweka institutions nzuri huko nchini, zitakushughulikia wewe na rafiki zako waporaji, mtashughulikiwa. Na hii najua ndio unaogopa, ndio maana hutaki kuondoka. Lakini jua tu mwisho ukaribu, maana kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Basi tunasema asante kwa wewe ndugu ambaye umefanikiwa kuifata hii video. Leta mawazo yako, na kilicho kibaya ni kutukanana, kuyaleta matusi, madharau na kutumia mambo maneno maovu. Ila umekaribishwa kwa mawazo yako, kwa jinsi tunaweza kumchallenge Kabila na ndugu zake na marafiki zake, waipe Kongo sasa amani, waondoke kwa raha zao, waende wakae, wengine washike uongozi wa nchi, ili tuone labda Mkongomani anaweza kula kwa njaa yake, anaweza kunywa kwa kiu chake, mtoto wa Mkongomani anaweza kwenda shule, anaweza pata tiba nzuri, nchi inaweza kuwa na usalama, nchi inaweza kubenefisie na richesse zake zenyewe zile ambazo ziko ndani ya nchi, na sio wengine wanakuja wanapora, wanajenga kwao, na badala ya kujenga kwao wanatuletea madharau na mengine kadha wa kadha. Kabila mwenyewe anapora nchi na kuinvestir mu nchi zingine kama Rwanda, Tanzania, Panama na mahali pengine na pengine ambapo tunajua sisi sote. Lakini hebu tuisimamie nchi yetu iongoke bila Kabila na watu wake, sababu Kabila ameiharibu nchi. Kabila Ndiye amepeleka Uganda na Rwanda kuja kuipora nchi, na leo hii tizama sasa, nchi haina msimamo wowote. Hatujui imejengwa kwenye mwamba, imejengwa kwenye mchanga au imo hewani. Asante.